Na stress ni jambo moja, lakini kumaliza weekend ukiwa na stress ni jambo la pili. Utakuwa umeamua wewe tu, kwa sababu TBC2 ya kijanja zaidi tunahakikisha weekend yako inakuwa poa, weekend yako inakuwa na burudani ya kufa mtu kupitia Dansi la Bongo. Nikwambie tu, mimi naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara Sura ya TV sauti ya redio. E bwana, mambo vipi? Salamu yangu leo ni burudani. Nasema burudani kwa sababu nakuhakikishia kwanza nipo Oasis, moja kati ya vijiji ambavyo viko town mjini kabisa hapa. Kuna burudani za aina yote, kuna michezo ya aina yote, kuogelea, mazoezi, gym na vitu vingine vyote. Lakini kilichonileta hapa kimoja tu, ninavyosema kimoja, nakwambia nimeletwa kwa ajili ya bendi. Balozi wako mimi lazima nikupeleke ambapo burudani bata linaliwa mjini, na ukiniona ujue umeona muziki wa dansi, ujue umeona burudani ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Jamani, karibuni sana tu enjoy vizuri, ikiwa ni weekend yako safi kabisa. Najua leo hutajutia kuungana na mimi na mambo mengi sana, lakini nisikuchoshe, ngoja nikupeleke kwanza kwa stage, then nikirudi tutaendelea na story kama kawaida. Lazima story ziwepo, na nitakwambia niko na bendi gani na wasanii gani, lakini pia tujue uongozi wa hapa na vitu vingine vyote, ili bata liliwe mjini, au vipi eh? Twende tuone.
Baganja. Baganja kamata. Baganja, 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 baganja. Ah, yeah. Ah, Joshua Bays. Mama we. Eh bana, hapa Yanga wapo, Yanga hapa. Simba yupo hapa, Simba. Wananchi mbona siwaoni? Wananchi mbona watatu tu? Wananchi asema wananchi nana iye iye wananchi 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 watoto wananchi watoto wa jangwani watoto wa jangwani watoto wananchi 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 aye nanga nanga ye anengana wananchi mama ye mama ye mama watoto wa jangwani asema woyo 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 wananchi woyo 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 haya twende wananchi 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 che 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 che. Huyu mwananchi huyu. Huyu mwananchi huyu. Watoto wa Msimbazi Ha. Bana plaza moja tu. Watoto wa Msimbazi haya twende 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 Msimbazi Msimbazi hawapo Msimbazi hawapo haya twende Msimbazi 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 si asema woyo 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 Msimbazi woyo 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 twende se haya haya twende Msimbazi haya twende Msimbazi haya twende Msimbazi ache che che. Huyu Msimbazi huyu. Huyu. Champion Etagige. Ah, tokoso ikola atokoso isanzwai tokoso ikola aiko nkyomba iye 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 abadalela ya tangalela ya tangalela kana ya kengena bandela ye batatara bango ye batatara bango kaya disimizi siga esa Malini moye asuka lekomba jojo jojo bila yawe lekomba marozani champion bulaga Jose Igode lekomba se wandi oye lekomba mundu ewe aja na molane mapeka oto ale chefre tere machoda kashindo voto shanadi donde. Ah, zaganege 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 ale mategeta ale arun ale mategeta ale mategeta tuleza luketo sejo mchezo ale tofata ale tofata ale mategete gete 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 Balabezi Chifu Musinga Chuchulama Hamawiba Isasikatedi Yeikenda ale tozima luketo anyata ale mategete gete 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 ale mategeta ale tofata ale tofata ale tofata ale aluka luke e luka luke e luka luke e ale mategeta ale mategeta Balabezi Chifu Wesenga Chuchurama Hamawiba Isasikatedi Ibabdala ale tozima luketo anyata ale mategete gete gete gete. Eh bana, nipigieni makofi, nacheza sasa, nacheza. Ale mategeta, ale mategeta, tuliza luketo, tuliza luketo, ale tofata, ale tofata. Balabezi, David Kibodi. Yes sir. Che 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 che. Tongeza matundula. Yebaka, yebaka, Joshua Pesio. Yikabana kabena kana. Yika. Chikana kana bana kana matola mate ya ye. Mama tola bana tola mate ya yo. Mazima mikadi na feto. Champion, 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 champion. Ale mama, mama, mama. Ale bana ngatugale. Champion, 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 champion. Waka, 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 waka. Iyetu, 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 say. Alexa. Maneno furuke birthday boy. Shabana Chobina, Shabana Chobina, Shabana Chobina, Shabana Chobina, Shabana Chobina ye, Shabana Chobina oh, Shabana Chobina Chobina. Imagula de bonana jono na ye, Ibotalo kadibo magana to banatula. Ibi Joshua wapi yale, siwezi kusema dhamina na manatoka na Sofia. Shabana Chobina, Shabana we hatari. Sangulo, Sangulo. Yeah. Zela, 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 zela. Let one. Ay, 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 ay. Let one.
Sabanga. Dada kanipigia simu eti metoroka nyumbani, hawajui hata kisa nini, hata kisa nini. Habari zimetapaka mjini, unakuja uzito uliopewa na mpiga debe, yeah, na mpiga debe zela mama mama nakuita mwana, mama kuone mwana, mama nakuita mwana, tuimbe wote hey! Oh, Zela, ayo, Zela wa mama, oh, twende wote hey! Oh, Zela, ai, Zela mwana wa kwetu mama, oh, Zela, ay, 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 ay.
Maile, lelelele, chuma, chuma.
Ay, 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 ay.
Ya kurudi nyumbani,
Sisi tunakutafuta
nipo hapa na mjomba yetu Nzera, tumezaliwa wawili Nzera, jua mama unampata Nzera, tumezaliwa
Nzela. Yeah. Wawili Nzela,
jua mama unampata Nzera. I will miss you Nzera, where are you, mama?
Hey, hey,
I will miss you Nzera, where are you, mama?
Nzela, hey, hey,
I will miss you Nzera, where are you, mama? I will miss you Nzera, where are you? Zela, ayo yo,
oh Nzela, Nzela mama mai, Nzela,
oh Zela mwana mama, ai Zela mwana kwetu mama,
oh Nzela, Nzela mwana magwe, tore kama yeah. Ba ba ba
ba ba ba ba ba
ba ba ba ba ba ba ba, sing it again.
ba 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 ba
Ba ba ba ba ba ba.
ba ba ba. Eh, eh, eh. Zela mimi jirani yako Zela, nimesoma na kaka yako Zela, mimi naumia na tabia ulonayo, kumbuka umeacha shule we mama, duniani tamala lililotoboka, kumbuka kuna gonjwa zito Zela, ah, Zela mimi jirani yako Zela, nimesoma na dada yako Zela, mimi naumia na tabia ulonayo, kumbuka umeacha shule we mama, duniani tambala lililotoboka, kumbuka zito Zela.
Hey. Manager Stephen aka Muzazi, tunakuja kama Nuruwali. Kambi kambi kambi, Zela wetu,
Ready one.
Zela mama mishi, Zela wa mama, your brothers sisters mishi.
Ooh, mama
Ah, Zela.
Dansi la Bongo kwenye shughuli sisi tupo. Nasema huyu ndio mgeni rasmi ambaye amepewa heshima ya kuzindua sehemu hii ambayo ni maalum kabisa kwa sababu ya kucheza muziki wa dansi. Na huyu ndio mwanamuziki wa kwanza wa dansi kupiga hapa. Muziki wetu wa dansi ameupa heshima kubwa. Sasa mimi nisizungumze sana, ni mmiliki wa B-Band mmoja tu, mtoto wa nguli wa muziki wa dance Tanzania. Karibu sana bro. Mambo vipi?
Thank my man.
Heshima yako.
Oh yeah, karibu sana.
Uzeeki mzee wangu.
Hello. Age with grace. Yeah. Niambie mzee.
Thank you. Kwanza nikupongeze sana, umependeza.
Oh, thank you, my brother. You too. You look great, man.
Thank you.
Yeah, you're wearing all my favorite colors, man. Red, black, red, white.
Thank you.
Oh yeah, man.
Sasa kitu kikubwa ambacho kimenifanya niwe hapa leo ni heshima ambayo umepewa kuwa mwanamuziki wa kwanza kupiga hapa, mwanamuziki wa kwanza kuzindua eneo la muziki hili, kupiga miondoko yetu ya muziki ya live. Hii imekuwaje?
Cha kwanza nafikiri kwanza Oasis hii ni high class place na walihitaji high quality music. Umenisoma bana. Sasa kwa Bongo sasa hivi ukisema high quality music, man, ni the B Band. Sasa tunashukuru, tunafurahi na tuko na fans wetu wengi in the building. As you can see, the house is full packed, sio? Kwa ni jambo zuri sana, yeah.
Umefanya muziki mchanganyiko, tunaona kweli vibe, watu wameitika na sherehe zimefana kweli kweli. Mzee wangu mimi nimeshakuzoea ni safari za ndege huku huku, na wanasema inawezekana kila Jumamosi labda utakuwepo hapa au mara nyingi. Utaweza ku maintain?
Yote yanawezekana. Yanawezekana, yote yanawezekana.
B-Band unatoa project nyingi sana, lakini kwa sasa hivi sijaona muda mrefu kidogo project za B-Band.
Yeah, oh, this year kuna projects zingine ambazo tulikuwa tunazifanya, lakini official tumeconfirm kwamba this year hatuto release any song. Yaani mwaka huu hatutoe nyimbo yote kabisa. Yaani tutamalizia hivi viporo, then tukijaliwa uhai 2025 maybe we'll do some more music. Like this year tutamalizana na hizi shows kizazi in a good way, yeah.
Roho nzuri sio maneno. Mtu akiwa na roho nzuri utajua tu namna anavyoishi na watu. Unaishi na malegend. Delphin Mnunga ni mtu mzima yule. Kuna Ismaili mtu mzima huyu yule. Wakina Bob Rudala. Unawezaje kuishi nao na watu ambao walishakuwa na mafanikio pia kwenye muziki na wengine safari yenu haikutofautiana sana?
Cha kwanza kwanza wanalipwa vizuri hapa. Hey, hey, ni tuzo gani unayostahili kwa kuweza kustahimili shida zangu eri Usumbufu wangu wei toka kuzaliwa kwangu
Mama, Kuzaliwa kwangu
na mpaka leo nasimama mbele yako mama, anastahili sifa kwa mapenzi ulionyesha kwangu tangu nazaliwa mama yangu.
kwangu
Hey, hey. Wewe
wewe
mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu. Sing it. Daima milele, yeah. Tunaimba wote, hey. Ni mama, wewe ni nguzo,
yangu maishani mwangu
taa imulikayo,
mbele yangu
mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu. Hey. Nikisema nikulipe itanigharimu maisha yangu yote, nikisema nikuzawadie sio ni kile Paso Vista.
maisha yangu yote, nikisema nikuzawadie ni kile unachostahili mama,
Ninachoweza sema nakupenda na kushukuru kwa mema yote ulotenda kwangu. Nikisema nikulipe itanigharimu maisha yangu yote, nikisema
maisha yangu yote nikuzawadie, sio ni kile unachostahili mama.
sio ni kile ninachoweza sema nakupenda na kushukuru kwa mema yote ulotenda kwangu.
Hey,
Mama yangu, wewe ni nguzo,
maishani mwangu
taa imulikayo,
mbele yangu,
yeah, yeah.
oh, oh.
Mama yangu, wewe ni nguzo maishani mwangu, taa imulikayo mbele yangu. Mawazo yako mama yanaongoza maisha yangu. This your band, the B Band, my baby na mabwana, we are here to give you a good time. Makofi kwa miziki ya miziki. Oh yeah. Isa isa sa.
Ready one or walk.
Let's do some slow jams. Oh yeah. Yeah. Unajua sisi waimbaji wa R&B. Okay, tumeimba na Mazuku katika kutafuta maisha, lakini si original sisi ni waimbaji R&B. Hadi Masebene tumepiga lakini sisi waimbaji R&B kuna namna pia huwa tuna utembeaji wetu juu karibu. Let's do the R&B walk. Kabla hujaanza, let's do the R&B walk.
Yeah. Yeah.
Wenye mwezi wa R&B ndo tunatembeaga hivi. Yaani unacheka tu.
Sasa huku unanikanyaga sasa bosi. Mguu, mguu, mguu.
Saniga.
Ah, okay, sawa. Tuendelee.
Niga umekosea, umevaa moka ndefu inakuwa imekuzidi size. Yeah, this your band, the B Band, Makongo, the B Band, ladies and gentlemen. Let's do some slow jams. Come on.
Alexion.
The R&B walk, man. Kinyamwezi. Unacheka.
Yes.
We belong together. And you know that I'm right. Why do you play with my heart? Why do you play with my mind? Said it will be forever. Said it'll never die. Why do you say you love me and never say goodbye? When I can't sleep at night, with all in your time, girl, anytime I try, break down and cry. But in my heart, I would rather be there, spinning me around and around. Although we wrong, till the end of the road, still I can't let you go. It's so natural, you belong to me, I belong to you. Till the end of the road, still I can't let go. It's so natural, you belong to me, I belong to you. Girl, I really love me. You just all Relax. You've never been there before. It's only yeah, I think it's time.
Ooh, maybe I forgive you, baby.
Baby, I forgive you.
Maybe we try. You should be happy together forever. You and I.
Did you love me again like you loved me before? This time I want you to love me much more. This summer's scared to my bed, baby. So let me down, na na na.
Over we go till the end of the road.
Still I can't let you go.
It's so natural.
But the boy,
You belong to me.
I belong to you. Oh boy, yeah. Till the end of the road, still I can't let you go. It's so natural. You belong to me. I belong to you.
Baby, you know we belong together. Yeah, it's all right. Just listen to me, baby. There's something I gotta tell you. Baby, you know we belong together. And I cannot let you play that just like that. Baby, you know I'm so cool. And I listen to you always, no matter what, no matter what, no matter what, baby. I gotcha.
Twende Kiswahili, big boss.
Eh?
Wakati sasa unaongea na mtoto kwa Kiswahili kwa lugha.
Ile Kiswahili kidogo kina mambo inakuwa kama inapunguza, yani santima inapunguza, lakini twende.
Yeah, yes. Yeah. Yes.
Sisi ndo wazazi wenyewe mwizi.
Tufanye mimi ndo mdada hapa mbele hapa.
Ah, no, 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 come on, you're ugly. All right, let's do this, man. Dose. Weka mvua, weka mvua, weka mvua, Devi. Mpenzi, si unajua kama nimechelewa kurudi, lakini sio kosa langu, ni marafiki hawa waovu wananilazimisha tuangalie mpira. Mimi na mpira wapi na wapi? Baby, nikwambie kitu, nimekuletea zawadi ile unayoipenda. Asa yeye atajibu, zawadi gani? Tulia, utaiona kesho. Miziki ya miziki. Hey, hey.
Yeah.
Hey, hey.
Do-do-do, yeah.
Baby Keys. Ah, money, money.
Close your eyes, make a wish in the wild, we can alive. For tonight, it's just your night. We gonna celebrate all through the night, all the wine, light the fire, get a wish is my command. I submit to your demand. I will do anything. God, you need only ask. I'll make love to you like you want me to, and I hold you tight. Baby, all through the night, I'll make love to you when you want me to, and I will not let go till you tell me to. Hey,
Baby, tonight, tonight, just make a lead to your eyes.
oh yeah, oh yeah, yeah.
Just make a wish in your eyes. Anything you the touch of love
Doze Ismaili, mpaka unatoa mishipa ya kichwa kaka.
Ismaili bwana, nimekutafuta mno miaka mingi, miaka mingi. Mambo vipi?
Safi.
Aise, huzeeki bro.
Ni Mola nadhani karama zake.
Bwana huyu hapa anaitwa Ismaili, watoto wa juzi juzi, wa juzi juzi wanaweza wasikumbuke. Hebu tupe kidogo ile ngoma yako ambayo ili
Sawa.
break mitandao yote kipindi hicho, hata kama haikuwepo mingi, lakini FM radio zote, AM zile zilizokuwepo kipindi hicho ili break. Tupe kidogo tu, afu ndio ujitambulishe.
Nachotaka ni kuwa nawe siku zote na miaka yote, rangi yako kama chungwa uwe inonifanya mpaka mimi nipagawe.
Jamani, mnaikumbuka hii? Leo tuko na mafundi tu ambao walishafanyaga makubwa sana kwenye hii game. Bila shaka wengi mlikuwa mnaisikia ngoma, yeye hamjamuona, ndo huyu hapa. Ismail, mimi nataka ujitambulishe mwenyewe kwa faida ya watu ambao wanatazama DANSI la Bongo muda huu.
Mimi naitwa Ismail, majina ya kuzaliwa Ismail Shabani Kipira, lakini natumia Ismail Kipira.
Hivi Ismail, wewe ni Mtanzania kabisa au kuna mchanganyiko kidogo?
Mimi ni Mtanzania. Babangu mimi ni Mdengereko, mama yangu ni Bagamoyo na Tanga.
Hivi rangi ya chungwa imekulipa kweli kama ilivyostahili?
Imenilipa kwa sababu nakumbuka kipindi kile Mwenyezi Mungu amrehemu Boss Ruge ndo alikuwa anasimamia. Kwa hiyo ilinilipa, nashukuru imenilipa mpaka leo ipo na mpaka leo naifanyia kazi show naenda mbalimbali. Imenilipa.
Jamani, kama maokoto alichezea ni yeye tu, lakini imemlipa na amethibitisha. Yuko muwazi, hajatuficha. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri. Uandishi wa hii ngoma, mpangilio wa sauti na vitu vingine vingi. Ulifanya mwenyewe tu au kuna mtu ulishirikiana naye kwenye uandalizi, yani melodies na utunzi na nini?
Nilifanya mwenyewe. Nilifanya mwenyewe. Sikusaidiwa na mtu yoyote. Nilifanya mwenyewe, lakini katika studio kipindi kile Lady Jaydee na pamoja na Marehemu Gardner, Mwenyezi Mungu amrehemu, walikuwa na studio inaitwa Jag Record. Ilikuwa Kinondoni pale. Na producer kutoka Kenya. Kwa hiyo nilifanya mwenyewe.
Moja kati ya hit song safi kabisa, lakini sikuwahi kuiona video, nisidanganye.
Video kusema kweli nilifanya. Alifanya Adili. Mshikaji wetu mmoja Adili, nadhani unamfahamu Adili. Lakini sasa unajua tulikuwa tujamaliza. Kuna mambo yakatokea, ile video kidogo ikawa yani kiufupi kama bosi wangu hakuipenda. Kwa hiyo ilikuwa tulivyotarajia ikawa sivyo. Lakini kiofficial zaidi video sikutoa.
Yaani ulitendea haki kwa kiwango kikubwa, lakini kwenye upande wa video hukuitendea haki kabisa. Una mpango gani wa kuilipia sasa hii gharama ambayo imetokea? Je, utaifanyia video, utafanya remix ndio utoe video au utatoa video? Unajua Juma Nature na Inspector Haruni walirudia ngoma yao ya nyuma kabisa wakatoa video kali.
Mimi nishaanza kuifanyia remix.
Mzee wa busara.
Na inshallah panapo majaliwa nimefanya kwa Shady Clever. Shady Clever. Kwa hiyo wazo lilikuwa kumshirikisha Harmonize. Lakini kwa sababu Harmonize yuko busy na bado hatujampa brief, hatujampa hiyo taarifa, tuko katika jambo la kuenda kumfuata na kuongea naye. Lakini remix ishatengenezwa, tunasubiria tuwe kwenda kuongea naye. Inshallah naamini ataweza kanielewa na akakubali tukafanya remix.
Ile nyimbo ina miaka mingapi?
Nimerekodi mwaka 2004.
Miaka 20 sasa. Nimeongea na Babu Burudani na ngoma yake na miaka 20. Safi, unajua tunavyozungumzia vyuma, brother ni mkubwa, sio mtoto mdogo. Watu wa miaka 2002 jamani, msimchukulie poa. Ana umri umeenda, lakini amejimaintain, yuko sawa mpaka leo. Ukimuona brother, afya nzuri, anapendeza. Yaani tukutofautishaje sasa na hichi kizazi? Unapendeza, sura bado ile ile.
Ni mazoezi tu, mazoezi, kulala mapema, kula vizuri na pia kumweka Mungu mbele zaidi. Unajua unapoweka Mungu mbele zaidi, vitu vingi vinakuepusha mbalimbali. Kwa hiyo ni karama zake Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wanalaumu sana kwenye muziki wetu kwamba hawa malejendi wanaoimba vizuri sana, cream yenu yani. Hamuandai watu wakuja kuwarithi. Hata nimeona hapa bendi yenu kidogo wote ni malejendi tu. Yaani hakuna hata ukigeuka huku mtu huku mtu anaimba bila mambo ya back vocal hamna, mtu anaimba mwenyewe na kitu kinasikika. Sasa mipango ikoje?
Bendi kama bendi tulishatoa kwa mtu kama Nandy alipita hapa THT, Banana akampeleka kwa Ruge akawa Nandy. Naona mimi kuna dogo moja anaitwa Brian ambaye sasa hivi yuko kwa Enrico, kwenye bendi ya Enrico, ana rekodi zake anakaribia kutoka. Kwa hiyo tunao wengine wanakuja, wengine ndio washato kama akina Nandy. Kwa hiyo lazima tuweke legacy ile ambayo lazima tuwatoe watu wengine waje warithi hivi vitu. Kwa hiyo watu wasijali, vipaji viko vingi, kuna wengine wapo hapo watatu mtawaona. Yeah.
Kijana mwenzio, nashindwa We sina we mama, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina, sina we, ningekuoa malaika, oh mama, oh mama, cheche cheche, malaika, nakupenda malaika, oh oh, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje we mama, kijana mwezi oh, nashindwa na mali sina we, sina we mama, ningekuoa malaika, oh mama, nashindwa na mali sina, oh, ningekuoa malaika, oh, oh, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika, nakupenda malaika, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika, malaika. Thank you so much. Thank you so much.
Hey, samani kidogo bwana. Muda mrefu ndugu yangu, kwema?
Kwema, mambo yanaendaje?
Hatuonani.
Hatupo, si unajua pilika.
Yaani mimi mpaka nije kwenye show tu ndo nakukuta ndugu yangu.
Ndio hivyo. Mambo yanaendaje?
Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Yaani Code Black imekaa.
Asante bwana.
Unajua sijui mimi mara nyingi nikikuona huwa unazingatia sana panki lako linakaa vizuri na una uniqueness fulani ambayo watu wengine wanakuwa hawana. Yaani kuna kama muonekano kako binafsi. Yaani huwa unazingatia kuwa na muonekano binafsi peke yako. Yaani mtu akikuona na kujua ni nani. Hii inatokana na nini?
Hii inatokana na wewe mwenyewe ukishajibrandi, watu wakishakutambua, kwa hiyo una maintain ile status, kwa sababu ni mojawapo ya kitu muhimu sana ku maintain muonekano wako kama msanii, si unajua tena.
Brother, mimi nataka ujitambulishe kwa faida ya watu ambao siku ya kwanza leo wanakuona.
Ndio. Mimi naitwa Bob Rudala.
Jamani, anaitwa Bob Rudala. Narudia tena. Yaani huyu ali break. Sijui tuseme ali break nini? Alikata mtandao, ali disconnect. Ali disconnect. Bado watu wanaweza kuwa hawaelewi. Kuna watu wengine wanaijua nyimbo kuzidi wewe na najua ndo wengi.
Ndio, ndio.
Naomba kidogo tupe ile flavor.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana, sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Mimi naomba uniambie ilikuwaje ulivyokuwa unaitunga hii ngoma, ulihisi itahiti kama ilivyohiti au ilitokea tu?
Nyimbo unavyotunga ili uwezi unatarajia kwamba itaiti, unatengeneza hiti, kwa sababu ile nyimbo nilitengenezwa kwa malengo maalum. Kwa sababu siku za mwanzo wakati napiga huko nyuma na bendi mbalimbali, ilikuwa tukipiga kwenye maharusi, ikifika kwenye kufungua mziki, wale maharusi wanachagua nyimbo ya nje, yani blues. Wakati huo zinaitwa blues, labda Lon Leach au ya Ken Rogers au ndio wanafungulia. Kwa hiyo bendi tunakaa tunaangalia. Kwa mimi nikaona kwa nini sisi kama Waafrika hatuwezi kutengeneza, mimi siwezi kutengeneza nyimbo ya Kiswahili ambao itatumika kufungulia maharusi wakafungulia.
Hivi ngoma kama ile ukiwa sehemu kama hizo wewe unaipiga?
Itapigwa baadaye kama kawaida, live itasikika.
Bwana, unamiliki chuma na hii ngoma itakuwa imewaingizia watu wengi sana hela, maana kipindi inatoka mambo ya mitandao yalikuwa sio mengi mpaka umekuja kushtuka. Imewatajirisha wengi sana.
Wengi wametajirika, lakini kama unavyojua kipaji mimi nimepewa na Mungu. Kwa hiyo hata watu wengine wakipata riziki sio mbaya. Lakini na mimi kwa sababu najua nyimbo ni ya kudumu, kwa sababu ni miaka 20 toka nimeitoa.
Ndio.
Bado inaendelea. Kwa hiyo hata mimi itafika wakati Mungu atanipa, nitapata kupitia nyimbo hiyo hiyo.
Bwana, mimi ninachokukubali mzee wangu, ukate tamaa. Ups and down nyingi, mambo mengi, lakini sasa hivi umerudi. Hebu tupe mipango kidogo sasa, tutegemee nini? Tutegemee remix ya nimekuchagua wewe, tutegemee video labda nyingine, au tutegemee nini ambacho kifanya?
Tegemee mambo mengi mazuri kama remix na kawaida. Na sasa hivi nipo na kuna project zinakuja, nipo na B Band hapa, nipo na Banana Zoro, kuna project zinakuja. Kwa sababu kama unakumbuka ile nyimbo ya Nimekuchagua Wewe pia nilifanya na Banana na Bizman. Kwa hiyo kuna project zinakuja na kwenye maonyesho ya B Band nakuwa napatikana. Kwa hiyo
Si haba.
mashabiki wangu wasikate tamaa.
Bwana, mimi nasema nitakutafuta tuzungumze, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza.
Vizuri vinakuja.
Wewe ni ndugu yangu na unafanya kopi vizuri na bado mziki upo, sauti ipo.
Nisingekuwa mvumilivu ba, tungekuwa tumeshachana. Majirani ubaye wananiita mipumbavu, majirani huba wananidharau huba, yote haya huba, sababu sina pesa. Uba wangu mie, pesa ni matokeo. Nisingesema yote hayo, lakini kwa uchungu nitasema. Uliumbwa ubaye, nikajitolea uba, nikahangaika uba. Mara ya kwanza maishani, unataka nini uba zaidi ya utu wangu? Uba wangu mie, pesa ni matokeo. Ah, yote haya uba, namwachia maneno huba kama zamani ya parachichi. Leo nasema uba wangu mie, leo nasema uba wangu mie, uba wangu mie. Leo nitasema vituko vyako huba vimenichosha huba. Nisingesema yote hayo, lakini kwa uchungu nitasema. Uliumbwa ubaye, nikajitolea uba, nikahangaika uba. Mara ya kwanza maishani, unataka nini uba zaidi ya utu wangu? Uba wangu mie, pesa ni matokeo. Yote haya huba, namwachia maneno. Ona sasa uba, uba wangu mie, aibu imetupata wote uba, uba wangu mie. Ona sasa uba, uba wangu mie, aibu imetupata wote uba, uba wangu mie, uba wangu mie, uba ye. Uba nimefanya mazambi mama kukupenda wewe uba. Ona sasa uba, uba wangu mie, aibu imetupata wote uba, uba wangu mie. Ona sasa uba, uba wangu mie, aibu imetupata wote uba, uba wangu mie. Nimefanya makosa mama kukupenda wewe, mie wabo Delphine, naona kya mtema kuni, shukrani ya punda baba ni mateke mama, wema wangu mama umeniponza ubaye. Ona sasa uba, uba wangu mie, aibu imetupata wote
Heshima yako.
Safi tu mambo.
Mambo vipi?
Umetuvamia kwa nini?
Ndio. Mzee kijana, sinafuata burudani.
Mbona kuja bila taarifa?
Sio mimi, ni wananchi wamenituma.
Okay, sawa sawa, nakusikiliza.
Naam, kwa faida ya watu ambao wanaanza kutazama Dansi la Bongo leo, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Delphine Mununga. Kawaida wengine wanaita mzee kijana.
Mzee kijana, nakukubali sana.
Naonekana kama kijana, lakini mimi mzee.
Au unang'aa. Umebisha. We mbishi.
Ya mbishi sana kimaisha.
Ndio.
Mpaka tufike ndio nitakubali.
Bwana, game unalionaje? Kwa sababu muda mrefu hatujapiga story, lakini naona deals zinaendelea kama kawaida na unafanya kazi.
Tunafanya mwendo mdogo mdogo hivyo hivyo. Sema tu katikati hapa mambo ya bendi kama ilifanya kama imesinzia sinzia kidogo. Lakini sasa hapa tumeshaanza kuamsha amsha. Tumeamsha kweli.
Nimeona kuna mambo yanaendelea stejini, unafanya performance na nini, mmeanza kidogo kidogo, naona mnazidi kupanda hivyo hivyo, watu wanapata burudani. Delphine, sasa tunaona maeneo kama haya hapa Oasis palikuwa hapana bendi, lakini nyie mmekuja kuleta mapinduzi sasa, muziki wa dansi uenee kila sehemu. Unahisi ni kwa nini wameamua kuita bendi hapa?
Hii bendi yetu. Bendi si bendi kali. Ni kali ndio maana inaitwa.
Lakini zungumzia jicho la muziki wa dance kuanza kupenetrate kama hivi,
Well, unajua sisi hatujipenyeze sana kule kwenye mashindano katikati ya mji. Sisi tuko pembeni pembeni kwenye mahoteli makubwa makubwa, ndio sehemu ambayo sisi tunapenya.
sehemu ambazo ni za kishua.
Kama hapa mwenyewe unaona hamna mtu mwenye kupita na chupa mfukoni hapa.
Delphine, umesizi muda mrefu hujatoa ngoma. Licha ya kuwa bibendi unafanya nao kazi, lakini muda mrefu hujatoa ngoma. Kwa nini kimya chako kimekuwa kirefu na hii imetokana na nini?
Na nakwambia sijatoa.
Sijaona mimi hujaniletea, lakini kwangu bado hujaleta.
Nimeshatoa. Utapata tu. Mipango. Huwezi kutoa toa tu kwa vurugu vurugu. Lazima utoe ile yenyewe tulirekodi siku ile bado hatuja promote bado. Kwa hiyo wewe tulia tu. Ikifikia wakati mimi nakufuata nakupa na ukabidhi kabisa mkononi.
Kwa hiyo jamani, exclusive Delphine ameniahidi ameshatoa ngoma, anasubiri muda tu ufike aniletee mikononi. Jamani, ahadi hizo waga wanakimbia hawa, lakini sasa ameshaniahidi mimi nitalifuatilia kwa niaba yangu mimi na wewe ambaye unalipenda dance la Bongo. Delphine, umeshaahidi mbele za watu hapa, kwa hiyo tutegemee ngoma.
Tena sio moja. Nazo kama 4 au 5 vile zimetulia tu. Siku zikitoka nafikiri mwenyewe utaona vitu ambavyo vimepigwa humo ndani.
Delphine bwana, kuna kaladha fulani waga unanipaga. Mimi kila nikiona na wewe nakwambiaga uniimbie ka kitu kapya. Mzee unajiongezaga sana, yani una tuvitu tupya tu. Yaani unaweza umekurupuka ukapiga kakitu kapya kazuri. Hebu nipe kakitu kokote kapya, kakirumba rumba fulani.
Kapya au ka zamani?
Kapya kapya hii rumba ya kuanzia mwaka 2000 mpaka leo.
I want to know my love. Oh, I want to show my love. Oh, le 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 le. I want to show my love. Oh, I want to show my love.
Kuna watu wengine wanakuona wanajua hujui kupiga kopi kabisa.
Wapi?
Wanakuchukulia wanasema hujui kupiga kopi kabisa. Lakini sasa wengine wanaweza kuwa wanakuona wanasema hujui kupiga kopi.
Nena. Basi wanajidanganya
Hebu tupe basi kidogo, mimi nataka ya nyumbani, nataka ya nyumbani Kongo.
ya nyumbani.
Watu wanaburuza sasa hivi.
Kweli ha?
Tena watu wanaweza kusema kwa umri wako, vijana kama Fally Ipupa labda uwafuatilii. Wanajidanganya.
Nanzela naleka basekanga yo. Mimi tinelanga bansango na yo. Mwana mama.
Hakuna sehemu ambayo utaenda bila kukutana na wenyeji, basi utakuwa umevamia tu. Hapa tulipo panaitwa Oasis, ni kijiji fulani ambacho leo kimeleta burudani ya pekee, burudani aina yake kutoka B Band. Ninavyozungumzia kijiji, basi hichi ni kijiji ambacho kimezindua rasmi. Kuna uongozi hapa na kuna watu ambao wenyeji wametupokea. Ngoja tuzungumze na mwenyeji kidogo, atupe moja mbili tatu kuhusiana na hili ambalo linaendelea leo. Brother, mara moja kidogo, mambo vipi?
Safi, habari bwana.
Bwana, umependeza sana.
Asante sana.
Kwanza naomba ujitambulishe kwa niaba ya uongozi mzima hapa, maana wewe ndio mwenyeji wetu. Sogea basi kidogo watu wakuone.
Asante sana. Kwa jina naitwa Yusufu Mwemanga. Ni F&B manager kutoka Oasis Village Club. Kama unavyoona vibe kubwa kama lote hivi leo, burudani bata, Biben Banana Zoro.
Bwana, mimi nimefurahi kwa sababu meneja mwenyewe uko very smart, na sio smart tu kwa kuongea, lakini hata akili naona imekaa sawa.
Kwa nini mmeamua kuizindua kwa ukubwa hivi na kuleta bendi kubwa? Na utuambie, je, ndo mwisho leo au ndo mmeanza?
Kabla ya hapo, hii Mbezi Beach yote hapo ni Mbezi Beach. Zipo bendi ndogo ndogo zinapiga sehemu tofauti tofauti, lakini tumeamua kuzindua kwa ukubwa huu, na hii haiwezi kuwa mara ya kwanza, ni mwendelezo. Kila baada ya Jumamosi tutakuwa na bwana mkubwa Banana Zorro, na burudani zitaendelea, vyakula vizuri, choma choma kama zote, tuna nyumba za kulala. Kwa hiyo hata ukija hapa ukiachia tu kula na kunywa, tuna villas, tuna apartment nzuri kabisa hapa. Tuna michezo, sports facilities zote zipo zimekamilika. Kwa hiyo nyinyi na familia zenu wote mnakaribishwa.
Bwana, huyu ndo meneja mwenyewe amezungumza. Mimi sitaki kutia neno, lakini tujue tu kwamba ukubwa wa muziki wa dance ulipofikia sasa ndo level hizi tunavyozizungumza, kwamba tunakuja kupiga sehemu ambayo sio tu wanakuwepo vigogo, lakini sehemu classic kama palivyo classic sehemu yenyewe Oasis. Oasis, before mlikuwa mnapiga bendi?
Hapana. Kwa mara ya kwanza na maana tumemchukua mtu mkubwa, bwana mkubwa mkubwa kabisa mwenyewe Banana Zorro kuja kuzindua, ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea.
Idea hii ilikuja kujaje? Unajua kuna miziki mingi, why bendi na siku ya Jumamosi, siku ambayo watu wametulia?
Jumamosi kama unavyosema, siku ambayo imetulia, lazima tuwe na bendi, mziki mzuri. Baada ya kwenda kucheza miziki mingine mingine tofauti, tutakuwa na bendi ambayo tutacheza miziki mizuri. Baada ya hapo watu wazima wanaenda kupumzika. Kama nilivyokuambia, tuna villas hapa, tuna apartment za kutosha. Kwa hiyo kutoka hapa pia tuna VIP lounge. Pia tukimaliza wakati mwingine tunaenda tukafanya kama after party. Kwa hiyo tukimaliza hapo tunaingia, kuna vijana ambao wapo tunaingia kwa ajili ya kufanya after party peke yake.
Aha. Keba. Ololi wewahi dudula. Ololi wewahi dudula. Ololi wewahi dudula. Name sigza. Ololi wewahi dudula. Ololi wewahi dudula. Ololi wewahi dudula. Name sigza. Sulezo yembe sinza kwetu. Sulezo yembe sinza kwetu. Sulezo yembe sigiza kwetu. Name sigza. Sulezo yembe sinza kwetu. Sulezo yembe si. Sulezo yembe sinza kwetu. Name sigza. Uloli uloli we, we dudula. Uloli we wahi dudula. Uloli we hai dudula. Name sigza. Uloli uloli we, we dudula. Uloli we wahi dudula. Uloli we hai dudula. Name sigza. Oh yeah. Yes, no, engosuni, uzali ngwele zotwa, and I want for the high, ngwekde tandaza. Yes, no, engosuni, uzali ngwele zotwa, and I want for the high, ngwekde tandaza. Uloli, uloli, we tutula. Uloli, we tutula. Uloli, we hai tutula. Name Caesar. Uloli, uloli, we tutula. Uloli, we tutula. Uloli, we hai tutula. Name Caesar. Opesono engosune uzali ngwele zote adawafuna hai ngwekuna tandaze.
No, Engosni, Uzali, Ngwele Zojo, I don't want for the high, I'm going to tender.